Kwa Mungu. Kwa hivyo utulie, usifanye kelele kwenye umekaa. Tumekuwa tukisikia maneno maneno, sasa tunataka tusikie neno la Mungu. Welcome the servant of God.
Waliopewa dada wetu mjane ambao amepata jina lingine kuitwa mjane, na watoto ambao tena amepata jina lingine, kanisa kwa jumla, wachungaji wenzangu, waombolezaji wote, marafiki, wanasiasa wote ambao mko mahali hapa, tusalamiane katika jina la Yesu. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu na apewe sifa. Najua nikisema hamjambo marehemu watarajiwa, utanipiga mawe, anza kusema wewe sio marehemu. Bali kiwa unajua na unatambua ya kwamba ile njia John amepita ndio hiyo njia ambayo mimi na wewe tutapita. Bwana Yesu na asifiwe. Siku ya leo ni ya John. Jioni hii hatuwezi kujua ni ya nani, asubuhi hatuwezi kujua ni nani. Mama English alimaliza yake hapo Serei, hapo Rosengeli, tumemaliza mambo yake. Jioni tena tunamaliza yake tena siku ya leo. Amen. Yesu ainuliwe. Bwana Yesu na asifiwe. Watu mahali popote unapotembea, unasema kifo kimekuwa ni kingi. Nasema wachungaji waombe kwa ajili ya kifo, bali kifo kilikuwako tangu mwanzo. Kifo kiko na kifo chaja. Bwana Yesu na asifiwe. Kifo kinapokuja kinakuonyesha wewe na mimi kujiandaa na kwa safari ambayo John huyo ameenda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujihoji, na wewe mwenyewe kuwaza, na wewe mwenyewe kuchukua hatua ili uweze kubadilika, ili uweze kujiandaa, na ni kwa ajili ya safari yetu ya mbinguni. Bwana Yesu na asifiwe. Kutano, Bwana Yesu na asifiwe. John nimemjua kwa nyumba yake, maana alifungua mlango wa nyumba yake kwa ajili ya maombi. Ninaposimama hapa, mke wake ndio mshiriki wangu, mbali John akawa ananiambia yeye ni wa Catholic, na nikatafuta watu wa Catholic tangu afe na sikuwaona, na ndiposa nikasimama ndani kwa hiyo pengo kwa ajili ya dada Lilian ambaye ni mshiriki wangu mwema na mjua na mwelewa vyema. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu kwa nyumba ya Lilian wanamwambia John ndio mshiriki wangu wa kwanza, Lilian ni wa pili, watoto ni wa pili. Kwa hiyo watoto, kama hamjajua kanisa na mlango wa kanisa uko wazi, karibuni na mwingie nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka tuende haraka, nami nataka nichukue tu dakika 20 na niwe nimemaliza ujumbe wangu wa siku ya leo. Mtu aliimba wimbo akasema, kirindwa iliyo zizanga, sirindwa ziliyo zizanga, sirindwa yo zizanga, zizanga,
Gara.
kirindwa kebeyoke kolandi kiza. Mesema jina langu Samson Kihima, mchungaji wa Macedonia. Mama District amesimama, huyu ni cluster wa Eldoret. Ambaye amesimama ni baba district wa Eldoret. Bwana Yesu na asifiwe. Soma nimi kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nataka usome nami Ufunuo wa Yohana 22:6 hadi 14.
Na tunasoma kwa uwezo wa Bwana.
Soma ndugu yangu.
Neno linasema ya kwamba Kisha akaniambia,
Kisha akaniambia, huyo ni Yohana ambaye anaandika maneno haya.
maneno haya ni amini na kweli,
Maneno haya ni amini na kweli.
naye Bwana Mungu wa roho za wanabii
Naye Bwana wa Mungu wa roho za wanabii
alimtuma malaika wake
alimtuma malaika wake
kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kwake upesi.
kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. 7.
Na tazama, naja upesi. Heri yeye aishikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo haya, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo haya, na hayo niliposikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha huyo. 9.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi,
Mimi ni mjoli wako
mimi ni mjoli wako
na wa ndugu zako manabii
na ndugu zako manabii
na wale waishikayo maneno ya kitabu hiki.
na wale waishikayo maneno ya kitabu hiki, msujudieni Mungu.
Msujudieni Mungu.
10.
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki,
kwa maana wakati huo umekaribia.
kwa maana wakati huo umekaribia. 11.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami
kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
kumlipa kila mtu jinsi kazi yake ilivyo.
Mimi ni Alfa na Omega,
Mimi ni Alfa na Omega,
mwanzo na mwisho,
mwanzo na mwisho,
wa kwanza na wa mwisho.
wa kwanza na wa mwisho.
14 ya kumaliza. Heri wazifuao nguo zao,
Heri wazifuao nguo zao,
wawe na umri
wawe na umri
kuendea huo
kuendea
mti wa uzima,
huo mti wa uzima,
na kuingia mjini kwa milango yake.
na kuingia mjini kwa milango yake. Omba ndugu yangu.
Baba, katika jina ambao tunalipenda, jina ambao tunapolitaja tunaona tunainuliwa, nataka niitaje mnenaji anapofafanua haya maneno, Mungu wangu kamtie nguvu. Jina Yesu lina nguvu na limetangulia mnenaji anapotafsiri haya, tuinuliwe, tubarikiwe, umtende mema ukamuinue, na ni kwa Yesu naomba na kuamini.
Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Piga shangwe kwa Bwana Yesu. John ameweka hapa crusade ili niweze kukupata wewe ambao huingiaje kanisa, wewe ambaye huwa haujui mlango wa kanisa. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu ainuliwe. Nasema John sijamhubiri yako, bali ilikuwa Mungu ametenga siku ya leo nitasimama kwa madhabahu haya ambayo amealika wageni wake ili tuweze kunena pamoja. Jambo kuu pale ambalo nimeliweka pale ni kuendelea.
Jambo kuu pale nimeliweka kuwa kuendelea. Dada yangu, ndugu yangu, umehubiriwa mara mingi ya kwamba uache dhambi, bali hauzisikia na kuruhusu leo uendelee. Sema amen. Sema amen. Huyu ni Yohana ambaye the best disciple of Jesus Christ. Yeye ni the youngest disciple of Jesus Christ. Yeye ndio alifunga, aliandika kitabu cha Yohana, akaandika barua tatu za Yohana, ameandika tena Ufunuo. Nami nakuletea unabii wa Yohana ya kwamba jinsi ulivyo umehubiriwa mara mingi, haujasikia, hauchukui nafasi, mbali na kuruhusu uendelee.
Bwana Yesu na asifiwe. Yesu ainuliwe. Nimekuruhusu siku ya leo kwa ibada ya Yohana ya kwamba mara kwa mara unaambiwa wache dhambi, hauzingatia, uchukue hatua, mbali na kuruhusu mchana wa leo uendelee, maana unajua yale unayotenda ni mazuri, na kiwa unatambua ni mazuri, na kuruhusu dadangu, ndugu yangu, uendelee. Bwana Yesu na asifiwe. Botano, haleluya. Najua huwezi kubaliana na mimi kwa sababu unajijua jinsi ulivyo, bali yule ambaye anasikia maneno ya kitabu hii na unabii huu, anapoyasikia huwa anachukua hatua ya kubadilika. Na kwa sababu wewe umeona ile jambo ambao unaofanya unaona ni mzuri, bali na kuruhusu uendelee. Bwana Yesu na asifiwe. Botano, haleluya. Botano, haleluya. Yohana aliona haya akiwa katika kisima cha Patmo, na ndiposa akapelekwa mbinguni akiwa ndani ya Roho, na akaambiwa andika maneno haya ambaye nakuambia sahihi ya kwamba anasema anakuja haraka na ujira wake ya kulipa kila mmoja kufuatana na matendo yake aliyoyatenda. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Bwana haleluya. Ruhusu dada yangu, endelea. Endelea, maana umeona ujira ambao uko mbele yako ni mzuri. Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Kutano haleluya. Naambiwa wacha pombe. Unaona pombe ni mzuri. Dada yangu, ndugu yangu, endelea, kwa sababu najua matokeo yake na mapato yako najua ni mazuri. Wewe na vitina, wewe na vitina, endelea na vitina vyako, maana unajua tuna thawabu ambayo utakuja kulipa kufuatana na matendo na vitina vyako vyote unapovitina watu. Endelea. Bwana Yesu na asifiwe. Kutana, haleluya. Mbali na mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Wewe ambaye ni mtakatifu, unajua jinsi ulivyo, endelea kutakasika, kwa sababu unajua tuna ujira ambao uko ambao utalipa. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Kutana haleluya. Kutana haleluya. Jambo ambao unaotenda ukijua liko njema, unaendelea nalo mpaka mwisho. Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Dada yangu Lilian, endelea. Yesu amekuwa ukiendelea kwa kanisa la Macedonia, wewe endelea kukaza mwendo, maana kuna mazuri ambayo yako mbele. Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Kanisa la Macedonia imesimama pamoja na wewe kwa sababu ya kazi ambayo unatenda ndani ya kanisa lake Mwenyezi Mungu. Ndiposa nakutia moyo kwamba dada Lilian, endelea kaza mwendo, maana tunao jawabu ambayo inakuja kwa wale walio watakatifu na wale ambao wanafanya kazi ya Mungu katika hali ya nia moja na moyo moja. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Tano haleluya. Mahali pale unapoendelea, yule ambao unajua jambo la kwanza ambalo naliona pale inasema hii, zingatie sana usemi wa neno hili, zingatie sana neno lake Mwenyezi Mungu, zingatie unapotafakari juu ya hiyo neno, unapotafakari juu ya neno lake Mwenyezi Mungu, unapozingatia hauzingaduki, bali wewe unaendelea kukaza, maana unajua tuna mema ambayo yanakuja.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Otana haleluya. Wale ambao wanajua, wale ambao wanajua mahali wanakwenda, wale ambao wanakaza mwendo, wanajua tuna mazuri, wanazingatia neno lake takatifu linapokuwa kinywani mwao. Kila wakati akilala anatafakari juu ya ukuu wake Mwenyezi Mungu, anatafakari jinsi atapomaliza safari yake. Praise be to God. Bwana Yesu na asifiwe. Wewe ambao unajua neno hili, wewe ambao umepokea neno hili ambao sio mwingine bali ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, yakasa mwendo, maana unajua yale mema ambayo yako mbele yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kutano haleluya. Kutano haleluya. Jambo la pili, keep the prophecy. Unabii ambao unapokuja, unabii, tunaonana juu ya unabii, juu ya kitabu hiki cha unabii, ambaye una manabii ni wale wanapokea maneno kutoka kwa Mungu na wanapeana kwa watu wake. Keep the prophecy, unabii. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Kumbuka unabii wa neno hili. Kumbuka Yohana anakuambia ya kwamba kama wewe ni mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu. Kama unatenda mema, endelea kutenda mema. Bali kama wewe unaendelea kufuka vitu ambao unapojua ndio vikizao, hauwezi peleka sokoni, hauwezi peleka, endelea kwa sababu unajua tuna mazuri. Bwana Yesu na asifiwe. Utano haleluya. Weka unabii. Soma neno lake Mwenyezi Mungu. Ukijua unabii ni Bwana Mungu anasema nini juu ya hali ya anga, juu ya hali ya maisha tulivyo nayo. Chunguka unabii. Unabii. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana haleluya. Utano haleluya. Jambo la pili tatu ambalo naiona pale, komaa katika imani. Komaa katika imani yako. Kumbuka jinsi uliopokea. Kumbuka jinsi ulipopokea. Na vile uliopokea, unamejazwa, unakaza mwendo, ukijua tuna mema ambayo yako mbele yako. Bwana Yesu na asifiwe. Utano haleluya. Posa kama utakaimba akasema, sisi twaukasa mwendo tufike wimbo anikwe ni haleluya leni mame. Ya mwisho, seal not the same. Usiweke muhuri. Mungu anaambia Yohana wasiweke muhuri, maana wakati bado. Alipoambia Danieli, Danieli waliambiwa aweke muhuri, na bali hapa kwa sababu bado anakupatia nafasi wewe kubadilika, anakupatia nafasi wewe ambao unaposikia neno hili, wewe ambaye bado uko duniani hii, kuchukua hatua ya kubadilika. Ndiposa anaposema usiweke muhuri, mbali bado Mungu ni wa rehema, anakupatia nafasi wewe kubadilika. Bwana Yesu na asifiwe. Kutano haleluya. Yeye karibu Kristo, bali ni wakati wa ziada. Nikiwa ni wakati wa ziada yeye kurudi, anakupa nafasi. Uite wapi? Bali Kristo anakuona. Ni heri uweze kubadilika siku ya leo. Ni heri uchukue hatua ya kumuita Kristo mwana wa Mungu mwenyewe peke yake, ndiposa anaweza kukuhifadhi. Bwana Yesu na asifiwe. Utano haleluya. Utano haleluya. Utakaimba sema madiko gange mirobaga heri migaja unajeko ha?
Inze akande aziza ayita. Funika macho yako, funika macho yako tunapoomba, tunapoomba, funika macho yako.
Funika macho. Yanza funika simoni. Neno moja nimependezwa na injili hii, na ni ya kwamba utafikiria ibada itakuwa kama ya John, uendelee tu kutenda mabaya na kumbe vitu vinabadilika. Badilika tu sasa hivi. Nimeona nimeguzwa, sasa nikuombee. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, asante kwa utukufu na baraka. Neno limepita, limetujenga, limetuinua, ili Jehova, tukiwa hatujasikia neno tubadilike, na ni ya kwamba tusipobadilika, Jehova anaendelea kusema tuendelee kutenda, na kutenda kule kukiwa kubaya, tuna jehanamu mbele, na kutenda huko kukiwa hakutupendezi, kuna matata mbele. Kwa hivyo wote ninawaombea, Yesu, guza mioyo yao ili wabadilike, wakusikie, ili wafate neno lako. Jehova, utawainua, utawabariki. Asante maana Jehova tunaenda kubadilika, kwa hakika tunaenda kubadilika. Yesu, ninaomba utubadilishe. Yesu, ninaomba utuguze. Yesu, ninaomba uwe pamoja nasi. Yesu, ninaomba ili utujaze. Tunapobadilika tutaona uso wako. Tunapobadilika tutakutana pamoja nawe. Tunapobadilika tutakutana pamoja nawe. Asante Jehova, maana tumelisikia neno ambalo limetukuza ili tubadilike. Wote watainuliwa aliosimama kwa neno hili, Jehova uwe pamoja naye, umuinue, umbariki, maana una uwezo. Wote watainuliwa, watabarikiwa, na ni kwa Yesu Mwokozi ninaomba na kuamini. Amen.